A section of youths in Kapseret constituency, that is Oscar Sudi's backyard. Listen to what they have done. They have blocked, actually, they have stopped Oscar Sudi's, one of Oscar Sudi's vehicle, and they have put some placards. They are protesting that Sudi has done a very poor job in terms of service delivery to the people. And they are now saying, actually the placards are now showing that Sudi must go. These are another stories to watch. Let's see how it goes.
Listen to this. A section of youth from Kapseret, now they have blocked the convoy of Oscar Sudi and they are telling him that hata Mungu amechoka. Yaani wanamuuliza Sudi, wapi lami? Eh? Sudi, wapi lami? Wanamwambia wewe Sudi, wacha kusema kumi bila Brian. Wewe unaenda nyumbani. Wewe unaenda nyumbani. And they are saying they are tired with these empty lies. Sudi.
Ati mtu kama Sudi anavalishwa zile mavazi ambazo watu wamesomea miaka 5, 7, 8, 10, anavalishwa. Uliona Gen Z walifanya nini? Waliandikia ile institution email wakawaambia this is not acceptable. We cannot allow a person like this person. Then the government will bring a conversation of it's just a honorary thing that is given kwa mtu kwa society ambaye amefanya kitu mzuri. Kuongea ukweli, unapodhalilisha ma engineers, unajua jina engineer, daktari, mwalimu, wakili, haya ni maneno ambayo mtu akitanishwa nayo anasikia her space in society is very high. Then you want us to address mtu kama Sudi kama daktari, mtu ambaye anasimama anasema ati kura zisipotosha, yani anawaambia Wakenya sisi tushapanga karata yetu, kura tuko nazo. Uliposikia wakisema kuna nini vya kompyuta, vifaranga vya kompyuta, washapanga vifaranga vyao vya kompyuta kuhakikisha ya kwamba whether the votes will be enough or not, they'll bring back that person. So they are telling us your democracy has been shredded into pieces and we no longer care about your democracy.
Kwa kifupi, kelele zenu ni za chura.
Na exactly, but.
You see, these talks are not just a coincidence, and they are not mere talks. For people who have worked with Ruto, they will tell you that after every 3 to 6 months, he surely does something called credible polls to gauge his popularity with wananchi. So when you see people like Oscar Sudi saying that even if they go one term, the country will not die, jua kimeumana. When you see people like Sharin coming out to say that Mourinho should mediate between the Gen Z and the elders, ni ile karata ingine ya ukabila imekataa kufanya kazi. You know, they wanted to bring the tribal card to say Ruto's incompetence imeletwa because sijui kuna kabila haitaki Ruto afanye kazi. When you go to Elgeyo Marakwet, mzazi mwenye amejifungua mtoto anaenda mtoto adungwe sindano ya polio, anaambiwa hakuna. How do you bring a tribe there? And ni kwao nyumbani. When you go to place like maybe Homa Bay, unakuta hakuna madawa kwa hospitali, hakuna vaccine ya watoto. How do you bring the tribal card? The tribal card cannot work because the incompetent ya Ruto, it is so obvious to everybody. My friend, let me tell you, after 25th June, Kenyans will go to maybe a latent stage. Latent stage is whereby Kenyans will no longer care about Ruto anymore. They will not care what he is doing ama hafanyi. Mambo ya Ruto wa Kenya walitoa kwa hati zao kitambo sana. Kitambo sana. That's why you see even the deputy president Kithure Kindiki is telling the agencies and people in charge of government projects, kama kuna project yote imebakisha 2.5 years, walete so that they can complete it very fast, because maybe that is the only thing wanaweza jitetea nayo after 2027, when Kenyans will be on the streets demanding for them to be arrested and to be arraigned in court for mega corruption. Unapoona ati State House inawekewa billions of money for renovation each year, billions. Hatujai sikia hizi vitu kama hizo. Hizo pesa zinaenda wapi? They are putting in their pockets. Ask people in Dubai, they will tell you that yani wa Kenya wanashinda foreigners wenye wako Dubai kununua manyumba huko. Wanashinda mpaka makampuni kununua manyumba huko. And we know even some of the governors who have wenye wana corruption proceeds wanaenda kununua manyumba Dubai, my friend.
I'm telling you, mambo ya Ruto iliisha kitambo sana, kitambo sana. The guy has mismanaged this economy completely. Mpaka vitu kama education, basics. The guy has mismanaged kabisa kabisa. So when you see these people talking like that, oh, tukienda one term, hatutakufa, oh, sijui mjaribu kujenerate, there is a class war, oh, leteni projects kwanza tumalize, my friend. Mambo imeisha. It is done. Kaput. Kaput. You see these people, they thought the tribal card will eat. It will not eat. It is issues affecting Kenyans.
I know you guys have seen what Sudi has said today about the presidency and the future of Kenya in terms of the presidency.
Hiyo maneno ya kusema sijui must go, hakuna venye tunaenda, na msikie vizuri, na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu?
We have lived in a time that we've seen the deputy president that has lived half of his term. So let no one lie to you that a president cannot be a one-term president. And please, politicians like Sudi are not the politicians of today. Politicians like Sudi are politicians of yesterday. The politicians of today are politicians that are focused, politicians that know policies. Please don't be mistaken, because it's only politicians like these that are going to be eliminated in the future 2027 election. So please, let this not scare you. These are just kicks of a dying horse. If you see someone saying things like this,
Hiyo maneno ya kusema sijui must go, hakuna venye tunaenda, na msikie vizuri, na nataka nirudie hapa. Hii Kenya hakuna rais ameenda kwa miaka 5. Kwani huyu ndiye atakuwa wa kwanza? Kama tunafanya nini? Kama tumelala wapi? Kama nini imefanyika? Kwani hii Kenya ni yenu? Mjue na mjue William Ruto aende mahali.
don't listen to people who have no future in Kenyan politics. These are people who currently are enjoying the power of the presidency, the power of friendship between him and the president. And now he thinks he can command the way Kenyans will vote tomorrow. Guys, these are just but kicks of a dying horse.
Na huyu Sudi ni mwerevu zaidi, na penye anaingia hata hakuna mawaziri wachache sana wanaweza ingia. Nadhani ni mzuri. Kuna watu wanasema Sudi angesoma zaidi mpaka akuwe na PhD na nini, angefika hapo mambo ingeharibika. Ni mzuri tu alitosha penye alifikia hiyo degree yako nayo ingetoshea hapo, kwa sababu unajua ni mwerevu kupita kiasi. So Mungu lazima angeweka break kidogo apangie, because huyu anapasua. Hata unaenda mkutano, tunaenda safari na yeye huko nje, mimi namwambia tukae hapa nje, wewe wenye wako hapo ndani ni mapresident peke yake. Hii sasa sisi mawaziri na wengine tukae nje. Unaona, ananiambia anatingiza kichwa hivi, anachora vile anaingia, alafu unaona anaingia anasema kuna kitu nilikuwa nachukua hapa. Kidogo kidogo unarudi Kenya, anakuambia mimi narudi nchi fulani. Unaambia unaenda huko, anasema siku ile ule rais amenipatia appointment, mimi naenda huko. Sasa siku nyingine kuna nchi alienda, aliniambia anaenda, nikamwambia huko watu wanaongea French. Wacha na hii Kiingereza kwanza, wewe unang'ang'ana na Kiingereza, wanaongea sasa Kifaransa. Akaniambia pesa haijuangi Kifaransa, wacha ende safari. Akaniambia kuna lugha hii ingine mnaongea na kuna lugha ya pesa haijui tofauti. So Oscar has been a very good friend, very dependable person. Tunafanya na yeye pamoja na ni mtu anapenda watu, ni Mkristo. Sijui saa zingine.
Unajua rais, pia umenikosea kidogo. Ile siku nyingine ulitangaza waziri, nilikuwa nafikiri unasema Kipchumba Sudi. Kumbe akakuwa Kipchumba Murkomen. Tena juzi nimesikia tena, nilikuwa nategea ukasema tena Kipchumba Murkomen. Sasa wangenipatia hiyo docket hiyo ya usalama siku 3 peke yake. Hiyo watoto na ujinga hiyo ya kuchora vitu kwa maneno itaisha. Kwa sababu lazima tu, hakuna inji inaongozwa na upuzi. Unajua ule Uhuru Kenyatta ni mtoto wa tajiri. Hata akiambia unasikia njaa, anakuuliza ulikosa wakati ya kukula ama wewe ni mgonjwa. Unajua? Ajai lala njaa, ajai kanyaga chini, ajai enda shule bila nguo yenye yuko na viraka pande hii. Yeye alipata Mercedes kwa mlango akisaliwa, akapata kila kitu. Na ndiye alikuwa amepeleka hii nchi hivi.
Na alikuwa anataka kumaliza hii nchi, alikuwa anataka tufanye sisi, alikuwa anataka kujifanya mfalme, sisi tuko watu ya kusema yes sir. Na ndio unaona sisi tuko careful. Nilikuwa naambia huyu Ngeno tuko careful sana, tuishindwa kwa sababu hao watu wakitushinda, kwa sababu mtu kama mimi watanifunga permanent. Watanifunga permanent. So ndio unaona tunakaa macho kabisa, ili zote ziko juu na ukarabati yote iko chini, kwa sababu hao watu wakipita tu namna hii, oh, mimi kwanza na huyu Arab Kishara, huyu Ngeno huyu, tutafungwa permanent. So lazima tuji. Mimi nauliza nyinyi, si mmesikia wanasema mimi sikwenda shule? Unafikiri hao watu walisema uongo? Mumai sikia mahali nilisema ninaenda shule? Lakini ukikuja huko kwangu ninapanga maneno, my friend. Kwa sababu ya ukarabati, unaelewa? Kwani nyinyi wote mlisoma? Si ni akina Ichung'wah tu ndio walisoma, walipata bahati wakasoma soma vizuri vizuri tu hivi. Lakini sisi wengine wote si ni oye oye. Ama ni aje watu ya oye oye, ibu ainue mikono. Ah, bas, unaona tuko wengi. So unaona nikisimama rais ndaangusha hawa. Kwa sababu watu ya oye oye ni wengi. Mimi nilikuwa makanga wa matatu. Na nilikuwa naokota makaa. Mnasikia? Nilikuwa makanga wa matatu. Lakini nikajipanga panga namna hii mpaka niko hapa. Mimi nimejipanga hata kama nilikuwa makanga. Unasikia siku hizi ninaitwa engineer. Unajua mimi ni engineer nini? Naunganishanga kila kitu, hata nyinyi mnaweza waunganisha za hii moto iwake hapa. Unajua engineering, unajua watu wengi wanafikirianga tu hii makaratasi. Kwanza hii watu wa kuongea Kiingereza mingi ni watu bure kabisa. Ukipata mtu anaongea Kiingereza kuanzia asubuhi mpaka jioni, upime wewe mtu vizuri. Kiingereza mingi na maneno kidogo. Mimi maneno yangu ni mingi, Kiingereza kidogo. Kama mnataka niongee Kiingereza? Mnataka niongee Kiingereza? Kwani watu wa Kiingereza wenye wako hapa si ni wachache? Tukisema leo tupige kura, wale watu walienda shule na wenye wako kwenda shule, nani watashinda? Si wenye wako kwenda shule? Na sisi watu wenye hatukwenda shule tukishikana, si tutafukuza hao watu walienda shule? So mtuheshimu.
Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo. Shame on you Wajaluo na viongozi wa Wajaluo. Nyinyi ni wakumbafu. Because hiyo maneno mnaongea kuhusu, msiwache ifike hapo kwa sababu mnaelekea hapo. Tukiongea leo kulingana na mpango ya serikali, I want to tell you, na mnajua mimi naambiana nyinyi ukweli. Ukweli ni kwamba kulingana na mpango ya serikali, wenye wameingia mochari.
Ukiona mwanaume anaoa bibi ya pili, shida sio mwanaume, shida ni bibi yao kwa nyumba ndiye amefanya ukoa bibi ya pili. So Riggy G ni problem ya broad based.
Haya, ni hiyo shida na ilifanyika. Matamshi ya Orengo. Alisema
Kwa hiyo information, unajua Orengo anakunywa chang'aa kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sio mtu wa kuaminika.
No, si mimi nakwambia ukweli, siende usifuate. Anakunywa, anatembea na thermos.
Ikiwa na chang'aa.
So Orengo na unajua Orengo nikifuata ndani vizuri atakiangi Raila kitu mzuri.
Okay. Haya.
Akionanga Raila ni kama anataka kufuga hivi, ako na kasoro fulani tu hapo. Lakini ni mlevi ya chang'aa. So usimlaumu, achana na Orengo, sema ingine, tuulize swali lingine.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Sikia. Madam na kudai umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua lai zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.